Jambo, ni Jumanne, Oktoba 12, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema uponyaji katika mbawa zake. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 2, nalo linasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza-cheza kama ndama wa mazizini. Katika maandiko kuna matukio kadhaa ambayo watu waligusa upindo wa vazi la Yesu na wakapokea uponyaji pale pale. Kwa mfano, Luka sura ya 8 inazungumzia kuhusu mwanamke aliyekuwa akitoka damu, ambaye alipata shida hiyo kwa miaka 12, akiwa ameshatumia mapato yake yote kwa matibabu, lakini hakupona. Lakini Biblia inasema akagusa upindo wa vazi lake na mara kutoka damu kukakoma. Angalia Luka sura ya 8 mstari wa 44. Neno upindo katika mstari huu linatokana na neno kraspedon kwa Kigiriki, likimaanisha vifundo vya uzi vinavyoning'inia katika vazi. Pia katika Mathayo sura ya 14, wakati Yesu alipokuja katika nchi ya Genesareti, watu wa nchi ile walimkimbilia ili wapate kuponywa, na Biblia inasema nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Angalia Mathayo sura 14 mstari wa 36. Waliwaleta wagonjwa wengi kwa Yesu na hakuhitaji kufanya chochote. Walichotakiwa tu kufanya ni kugusa vifundo vya uzi ulioning'inia katika vazi lake, upindo wa vazi lake. Inashangaza sana. Katika Marko sura ya 6 mstari wa 56 inasema, na kila alikokwenda, akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa wakapona. Kitu gani kilikuwa cha pekee katika upindo wa vazi la Yesu? Kila Myahudi alikuwa na mavazi, yaani mavazi yaliyokuwa na vifundo vya uzi, upindo kama wa Yesu. Soma kitabu cha Hesabu sura 15 mstari wa 37 hadi 38. Kwa hiyo haikuwa kuhusu mtindo wa vazi lake, bali ilikuwa kuhusu aliyevaa hilo vazi. Wale waliomgusa ili kuponywa waliamini kuwa alikuwa ndiye Mesia. Kwa hiyo kila kitu kuhusu yeye pamoja na vazi lake kilileta uponyaji. Hicho ndicho tulichokisoma katika mstari wetu wa msingi. Neno linasema, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Neno mbawa ni kanafi kwa Kiebrania na linamaanisha upindo au vifundo vya nyuzi zinazoning'inia katika vazi. Na walijua hili. Utukufu. Hiyo nguvu inapatikana leo katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama unaumwa popote katika mwili wako au unamfahamu mtu ambaye ni mgonjwa, tumia jina la Yesu dhidi ya ugonjwa ule, udhaifu au maradhi. Uponyaji ni wa uhakika. Haleluya. Maombi. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa upendo usio na kikomo wala mipaka. Ninawaombea watoto wako wenye kuumwa katika miili yao, kwamba wainuke na kuwa juu ya mipaka au vizuizi au vifungo leo, na wawe wazima wa afya na wenye nguvu, katika jina la Yesu, amen. Na basi masomo ya ziada ama ya zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Neno linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 16 neno linasema, na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Na pia katika Luka sura ya 8 mstari wa 43 hadi 48 neno linasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitiri, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.